Nyingi, kwa sababu waoga na maisha na ndoto zao walizojiwekea. Ndio unajua maskini akishasema leo nitanunua laba ya lung'ombe na tandamti ya kupigwa na jua, lazima anunue.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Hakuna namna, lazima inunue.
Hakuna namna. Lakini mtu yoyote mwenye kuwa nazo siku nyingi hawezi akafikiria si nataka gari zuri, kwa sababu si anazo, muda wote atanunua.
Mm. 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 Mm.
Lakini maskini ndio ogopa kupishana nao na magari mazuri. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Unajua maskini ni watu wakorofi sana katika kutafuta njia za kimaisha.
Mm.
Yaani wanaona kama vile wanaachwa nyuma, lakini wao ndo wanaongoza kwenda kununua vitu vya kifahari. Ikumbuke hiyo nakwambia. Kwa hiyo sasa maskini wewe mzoee.
Mm. Pesa kidogo tu, maisha makubwa.
Si umeelewa? Kwa hiyo mzoee.
Mm.
Unaona hata mimi ni maskini. Na maskini kweli, lakini unaniona.
Mm.
Lakini msomi mwenye riziki ya kila siku hawezi kuvaa hivi.
Mm.
Si unaona? Yaani wakivaa hivyo tayari ushamjua ana pesa.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kuvaa hivi. Lakini mimi ni maskini, nataka nijulikane nina nini?
Eh, na hela.
Ninacho.
Kwa hiyo unajiweka smart.
Si unanielewa? Kwa hiyo lazima nijiweke confidential.
Eh, eh.
You know confidential? Si unanielewa? Kwa hiyo tambueni hii darasa na ukupeni.
Nakuelewa vizuri.
Watu wengi wanajuaga udoto, ana elimu, sijui nini, lakini nina vitu vya kuongea vikakufanya vikakuingia.
Mm, mm. Kabisa kabisa. Elimu dunia tunaita.
Mimi ni maskini, lakini angalia nilivyovaa.
Mm.
Namshinda mwenye riziki. Si unanielewa?
Mm.
Confidential yangu. Sababu ni muoga na maisha, nataka wewe unishtuke.
Eh, kabisa.
Lakini mwenye riziki hawezi kuvaa hivi. Wewe utamwona anacho utamsumbua.
Mm.
Si unanielewa jamani, nyewe wana habari?
Kabisa. Ndo mojawapo bosi wako Issa Tambu pia naye anavaga kawaida kabisa.
Ah, kumbe una akili. Yule sasa hela yake na vitu vingi na vitu hivi.
Mm. Vitatu.
Mashetani, roho mbaya, hataki mtu awe nacho kama yeye.
Mm. Mm. Mm.
Si unanielewa? Yaani leo ya yule Issa Tambui na vitu vitatu.
Eh.
Mashetani, roho mbaya, hataki mtu anacho kama yeye.
Eh.
Kwa hiyo ndio mtu ndio maana unaona anenepi.
Ila sasa hivi ana shavu, sio kama
Sawa. Yaani afiki panapotakiwa kibinadamu kusema tajiri kafikia hapa. Yeye kiasi ukimwona anaamka yuko chini ya mwembe.
eh.
Anasta, yani anaona za jana hazitoshi.
Mm.
Si umenielewa? Kwa hiyo yule mtu mwacheni. Masharti yake aliyoingia ni makubwa yule Issa. Masharti aliyoingia Issa wewe unakufa.
Masharti magumu eh.
Lakini si ndo bosi wako Doto?
Ah, si bosi wangu, tuko tunashirikiana kwenye biashara.
Lakini ni
Bosi, unajua
Ni share.
mkubwa kwako kabosi.
mtu unamwita